Kwanza nampeni pole Zuchu, nampeni pole mama yake Zuchu ambao kashajimilikisha kwamba ana mkwe. Unajua Khadija Kopa alitamba sana kipindi cha nyuma, kipindi cha marehemu Dida. Anakwambia mimi nina mkwe. Siko umenielewa hapo? Unajua mwanaume huwezi kulingana naye. Diamond alienda kule Nigeria, kwanza tulimuona ameshika malaika, anamkamata makalio yake malaika lile, unamjua. Diamond katunza dola, zile dola alikuwa watunzi wale anamuonesha Zuchu. Katunza hela mpaka serikali ya Nigeria imeingilia. Huyu mtu katokea wapi? Hizi dola kazipata wapi? Yaani kama ni hela ndogo katunza zaidi ya bilioni 3. Siko umenielewa? Kwa hiyo mimi ninachotaka nimwambie Zuchu. Zuchu mdogo wangu, Zuchu mimi ni mshabiki wako. Lakini hapa siwezi, lazima nikwambie ukweli. Tafuta mume mwingine. Tafuta mume mwingine. Aachane na Diamond. Wewe unakuja kujichomeka kwa mtu star wa dunia ambao sasa hivi ni maarufu kuliko Chris Brown, ni maarufu kuliko 50 Cent. Yaani sasa hivi anawasogelea wa Michael Jackson. Diamond katangaza kwamba gharama yake kuanzia cheni mpaka nguo B2. Wewe ni katoto kadogo ambao umezaliwa njiti, huna umbo. Ndio nataka kuingia kwenye maravidavi na Diamond. I say Zuchu mimi namuonea huruma. Hiyo posti nimeiona kweli kwamba Diamond ataka kuoa Nigeria. Na pia Jux na anahusika kwa kuwa Jux naye Zuchu hamtaki. Hata ndugu mwandishi wa habari tuongee ukweli. Unajua mwanaume ambao ana hela maskini ndio unaweza kumuoa Zuchu kwa kuwa umempata bahati mbaya. Lakini ukishakuwa na hela huwezi kumuoa Zuchu.
Kwa nini?
Zuchu ni mwanamke ambao naweza nikasema Khadija Kopa alivyoimbaga ile nyimbo ya Nairombo lako la njiti utahangaika sana. Na Isa alikuwa anamwimbia mtoto wake kwa kuwa ndo ana umbo la njiti. Yaani nachotaka niseme kwamba Diamond ni kweli ametangaza kuoa Nigeria. Tumeona, tumesikia, na Diamond sasa hivi hawezi kudanganya. Na Diamond kinachomchanganya sasa hivi hamna mwanaume anaokataa mwanamke mwenye shepu. Kuna mwanamke tulimemuona sio malaika, mwanamke na mikalio, mwanamke ana shepu Zuchu. Zuchu huyo mwanamke tumemuona, mwanamke ana shepu Zuchu. Mwanamke ana makalio makubwa, ana nywele, anajitambua, ana hela. Sasa Zuchu wewe uliozaliwa sijui wapi hapo Zanzibar, mtoto mdogo una shepu Zuchu, maziwa yako ni magumu, umbo gumu.
Wewe umejuaje bwana Shetani bwana kumchanganya sasa?
Ndugu mwandishi wa habari, mimi ndo mumbea. Mimi ni mumbea zaidi mimi ni mumbea zaidi ya huyu hapa nani huyu mwenye kichwa, mwenye kichwa kama nembo ya Insta. Mimi ni mumbea kuliko Kwisa Shilawadu. Mimi ni mumbea kuliko hata Mange Kimambi. Mimi ndo nimesimama namba hii. Wewe mambo ya Yanga mimi najuagaje? Nikisema Yanga anafunga sana funga. Mimi ndo mpekuzi, mimi ndo mumbea, shangingi wa kiume. Mimi ndo shangingi wa kiume. Mimi ndo jombazi. Ninachokiongea nina uhakika nacho kwamba Diamond kapata mwanamke. Ni kweli, na huyo mwanamke ana hela. Na huyo mwanamke ni rafiki yake Jux.
Huyo Nigeria.
Ni rafiki yake mke wa Jux.
Kwa sababu mke wake Jux ni wa Nigeria huko.
Ni wa Nigeria. Na huyo mwanamke ni wa Nigeria.
Kwa hiyo ndio akawa mke wa Jux ndo amemfanyia mpango Diamond apate
Sio wampenda Zuchu. Zuchu ana hela. Ana hela kwetu sisi. Sasa Zuchu ambao walisimama kwenye masteji makubwa kama kule wapi huko Zanzibar, masteji makubwa, leo hii anaanza kupiga show na vitoto vidogo kabisa, anaenda kuimba vitaarabu eti anamtukana nani huyu Rita. Sasa hivi anavaa madera. Ina maana kwamba
anafanya show na Bateni yule.
hii ni aibu. Zuchu kashapanda stage, kashakuwa mkubwa. Zuchu sasa hivi ni kutoka kwenye Swahili. Sasa hivi anarudi kule kule kwenye Swahili. Anapotea kwenye game. Inabidi sasa hivi aseme jamani Diamond, mimi masuala ya mapenzi tuache, naomba tuendelee kifinini kimziki. Mimi nataka nimwambie Khadija Kopa, mama wa mipasho, mama mwenye shepu, Khadija Kopa mama. Sisi washabiki wa Zuchu tukisikia Zuchu kafa au kaparalyze mdomo, sisi washabiki wa Zuchu tutaandamana, tutamtafuta mwanaume akupe mimba mzee Zuchu mpya. Zuchu bana anategemewa, akiparalyze Zuchu inabidi nenda WCB ukamtoe yule mtoto yule, nakwambia Khadija Kopa, unajua umeroga sana ili Diamond arogeke. Diamond utamroga, kuna Bisandra pale. Hey! Bisandra pale umroge Diamond wewe. Unajua mpaka Diamond kawa star, unafikiri ni kwa uwezo wa Mungu? Khadija Kopa na Zuchu wanaenda kuroga eti Diamond aje mwenyewe. Unajua Bisandra mama yake Diamond, yeye anachokiwaza kwamba Zuchu akiolewa na Diamond mali zote atamkabidhi mkewe. Bisandra ndio kinachomuumiza.
Sio kama nielewa hapo. Kwa hiyo wale Khadija Kopa na Zuchu wameroga sana. Diamond utamroga utamwanzia wapi? Yule ana cheo kule.
Bwana, kwanza umesikia maneno ya Baba Levo aliyozungumza pale akiwa airport, amesema kwamba Diamond sasa hivi yupo karibu kuoa sasa na ndoa yake itakuwa ni kubwa sana, huenda ile harusi ya Jux ikawa birthday. Lakini anasema kwamba hiyo kwenye ndoa ya Diamond viwanja vitakavyotumika huenda vikatumika viwanja vyote hapa Tanzania vilivyo vikubwa kuonesha sinema wakati harusi ikiendelea, na kwamba mahali ya mke wa Diamond huenda wakatolewa ngamia zaidi ya 10. Pengine kwako wewe unaona kabisa hizi ngamia zinaenda kutolewa pale kwa kina pale Zanzibar ama zinaenda kutolewa ndio kule Nigeria?
Mimi nataka niwaambieni ukweli wa Tanzania. Unajua Watanzania wanajuaga Baba Levo ni chawa wa Diamond. Mimi nataka niwaambieni ukweli. Baba Levo so chawa wa Diamond. Baba Levo ni chawa wa Zuchu. Sema watu hawajuagi. Ushai kusikia Baba Levo anamwongelea Diamond, anaongeleaga magari yake, si ile voice, si nini. Haya, nani ashai kusemaje Baba Levo? Wewe Zuchu zaa. Zuchu mwanamke. Yaani Baba Levo ni chawa wa Zuchu. Zuchu ndo anampa hela nyingi mpaka hizi gorofa kapewa na Zuchu hela. Kwa hiyo anamwambia nipigieni debe. Kwa hiyo mpaka hapa Zuchu ndo anampigia nini debe. Baba nani Zuchu alikuwa na machawa hawa wawili ambao walikuwa wanampigia debe kwa Diamond amuoe. Wa kwanza yuko kabrini, Mungu ambariki, Marehemu Dida. Alikuwa ni chawa wa Zuchu. Wa pili ni huyu Baba Levo. Baba Levo sio chawa wa Diamond. Watu wanasemaga chawa wa Diamond ni Baba Levo. Hivi Diamond alivyokuwa na hela ni trilionia. Hivi kweli huyu angekuwa chawa wake Baba Levo? Baba Levo angekoswa magari mabilioni, angekoswa hata ndege, angekoswa kabisa maisha mazuri. Ina maana sio chawa wake, huyu ni chawa.
Ana maisha mazuri.
Hela alizonazo Baba Levo, angelikuwa ni chawa kweli, angekuwa na hela, angekuwa na nyumba nzuri kuliko Mwijaku, angelikuwa na magari kama mafoleni, angelikuwa anapewa mabilioni, yani angekuwa na utajiri wa hali ya juu. Lakini hiyo sio chawa wake, ni chawa wa Zuchu. Nisikilizeni ndugu mwandishi wa habari. Kwa hiyo Zuchu alivyokuwa anamtafuta Diamond, alikuwa na machawa wao. Wa kwanza alikuwa Marehemu Dida Mashamsham, wa pili alikuwa ni Baba Levo. Nataka uniambie ni sehemu gani ambao Baba Levo alishawahi kukaa kamuongelea Diamond vizuri zaidi ya kuongelea magari yake Rolls Royce? Ushawahi kusikia anaongea kitu chochote? Anaongea vya kawaida, lakini angalieni alivyomsifia Zuchu. Zuchu, ningelikuwa mimi wewe nishazaa mtoto. Mimi nakwambia Zuchu zaa haraka. Ndio mwanamke mzuri, huyu ndio malikia. Nakuambia hivi, Angela hatasajiliwa WCB, sisi tunamtambua malikia Zuchu. Yeye ni Baba Levo ni chawa Zuchu, aliyomweka pale ni Zuchu.
Kwa hiyo ambacho inatakiwa kifanyike kwa Zuchu, anatakiwa aondoke pale WCB au aendelee kubaki, lakini mapenzi ya Diamond achana naye.
Mimi nachoshauri kikazi Zuchu abaki pale, ila kimapenzi atoke. Diamond ni sukari ya warembo, Diamond ni star.
Nadhani inawezekana kweli Zuchu akae tu na Diamond aje amwambie nataka mapenzi amkatalie?
No. Diamond akisha, unajua siku zote ukishafuka mbuzi na kondoo wote unaweza ukawapiga. Diamond mwanamke yoyote Tanzania, narudieni tena, sio Zuchu. Naomba mnisikizeni kwa makini. Ninachokiongea, awe mke wako, awe dada yako. Sio kama nielewa, Diamond Platnumz, mwanamke yoyote Tanzania, yoyote awe mke wako, akimtaka bila hata hela, Diamond anampata.
Hapa sio kweli.
Hata awe mama Rabiati wangu, awe mke wako, awe mke wa nani, awe mke wa nani. Yaani wanawake wote Tanzania wote, hakuna mwanamke wa kuchomoa kwa Diamond. Yaani nakwambia hivi, Diamond akimtaka mwanamke yoyote, Diamond anampata. Kwa hiyo wanawake wote Tanzania, Diamond akiwapata na wataka. Sasa Zuchu hata olewe, Diamond anaita. Hata mimi mke wangu, Diamond akisema njoo, ananiacha hawa hata wewe. Kwa hiyo so utaongea nini dogo?
Wewe utakaa kimya kweli?
Kasa sema jibe. Unavyomsikiliza, unajua star na bilionea ni vitu viwili tofauti. So Diamond kusema labda yeye ana hela kuliko wengine, Diamond ni star. Kwa hiyo star wake ndio sababisha wanawake wampende. Wewe angalia anavyowachafua wanawake. Ushawahi kusikia kachana mwanamke anaumia au anapost? Wewe unavyoangalia ligwiji kama Lizali. Zari Diamond angekuwa na hela, Zari angekuwa naye. Zari ni mwanamke mzuri wa kuata na marais huko. Lakini hivyo. Hey.
Mimi nikushukuru sana.
Sawa.